Hola.
Hii ni Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Dar es Salaam Young Africa au unaweza kaita timu ya wananchi ambao wameondoka jijini Dar es Salaam kuelekea Songea tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC, ambapo mchezo huo utachezwa leo majira ya saa 10. Na ni mapokezi makubwa sana ambayo Yanga wameweza kupokelewa pale mjini Songea kama ulivyoweza kuona katika video hapo mwanzo nimekuwekea, ikionyesha kabisa kikosi kikitua salama tayari kwa maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa leo saa 10, na umeona jinsi ambavyo mapokezi yalivyo, watu walivyoweza kupokea. Songea ni ya kijani na njano. Klabu ya wananchi, timu ya wananchi, klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, ambapo imeweza kupokelewa leo, imeweza kupokelewa juzi na leo inacheza mchezo sasa wa ligi kuu NBC Premier League ambao utachezwa majira saa 10 mjini Songea, wanacheza na KMC. Mapokezi ni makubwa, mapokezi ya heshima, kwa kweli ni mapokezi makubwa sana, ni mapokezi ya heshima ambayo wameweza kupokelewa Dar es Salaam Young Africa katika mchezo huu ambao watacheza Yanga dhidi ya KMC pale mjini Songea. Ni kusubiri kuona namna gani mambo yatakuwa, lakini tayari wameshapokelewa. Kwa hivyo ni kuona tu ambapo Yanga inakwenda kushinda mchezo huo ambao ni mchezo muhimu sana kwa Yanga kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua pointi tatu muhimu ili kuendelea kujikita kileleni mwa ligi kuu ya NBC Premier League. Na KMC nao wanasema na jambo lao, ni swala la kusubiri tuone, je, KMC wana jambo lao kweli kama walivyosema, lakini ni kusubiria tu kuone kila kitu kinawezekana. Lakini kwa sasa ni kuona namna ambavyo Dar es Salaam Young Africa ambao wamejipanga na wamepokelewa vizuri kabisa mjini Songea, ni kusubiria kucheza mchezo huo. Na hayo yalikuwa ni mapokezi ya Dar es Salaam Young Africa pale mjini Songea, kama ulivyoweza kuona watoto, watu wazima, kina baba, kina mama wote walikuwa wameipokea timu hiyo pale mjini Songea kuhakikisha kwamba inakwenda kucheza mchezo huo. Lakini Dar es Salaam Young Africa imekaa muda mrefu sana haijaweza kucheza mchezo pale mjini Songea. Kwa hivyo mapokezi yake ndio maana yamekuwa makubwa sana, kwa sababu last time kucheza hivyo ilikuwa ni zamani kidogo. Kwa hivyo hicho ndio kilichofanya sasa Dar es Salaam Young Africa waweze kwenda pale mjini Songea kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza mchezo huo na KMC. Lakini wamepokelewa vizuri sana, vizuri sana, ameweza kupokelewa vizuri sana. Kwa hiyo ni namna ambavyo kama ulivyoweza kuona pia picha, lakini pia umeona pia video jinsi ambavyo wameweza kupokelewa. Ni kweli wameweza kupokelewa. Hii ni timu ya wananchi, timu ya wananchi, kwa hivyo wameweza kupokelewa vyema. Lakini mapokezi hayo sasa yanabidi yaendane na ni namna ambavyo watakaoenda kucheza, na lazima washinde Yanga ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wao wa mjini Songea. Kwa sasa utakuwa mchezo mkali sana kati ya Dar es Salaam Young Africa na Dar es Salaam Young Africa pamoja na KMC. Sasa tusubiri tuone tu kama nini kitatokea, lakini ni mchezo mkali na utakuwa mchezo wa kuvutia sana na mchezo ambao utakuwa wa hisia, kwa sababu Dar es Salaam Young Africa hajacheza mchezo muda mrefu sana mjini Songea. Kwa sasa ya tusubiri tuone nini kitatokea, lakini mchezo huo utachezwa majira saa 10 leo saa 10 jioni, ambapo mchezo huo utachezwa na ni kusubiri kuona mashabiki watafanya nini. Lakini pia mashabiki wamefurahi sana kwa ujio wa Dar es Salaam Young Africa pale mjini Songea kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza mchezo huo, Dar es Salaam Young Africa kuwafurahisha mashabiki wao. Lakini pia wakishinda Yanga, manake wao wataweza wakarudi kileleni, wanakuwa wanaongoza ligi. Kwa mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 kamili, na Azam FC nao watacheza pia saa 1 kamili. Lakini kuna mchezo mwingine ulikuwa Tanzania Prisons pamoja na Biashara United ambao wao mchezo huu umeahirishwa, kwa hivyo hautaweza kuchezwa. Kwa Dar es Salaam Young Africa watacheza mchezo wao huo, na mpaka sasa Tanzania Prisons wao wana pointi 6 na Dar es Salaam Young Africa wao wana pointi 6. Kwa hivyo wao Tanzania Prisons wana wingi wa magoli. Ruvu Shooting wana pointi 6 na wao. Mbeya City wana pointi 5 na Mbeya Kwanza pointi 5 na Mungu ana pointi 4. Simba yeye ana pointi 4. Simba kacheza michezo miwili, ka draw moja, kashinda moja, ana pointi 4. Dodoma Jiji ana pointi 4.
Mtibwa Sugar yeye ana pointi 2. Coastal Union wagosi wa kaya wanaitwa wana pointi 2, Kagera Sugar na pointi 2, Azam FC wao wana pointi 1, manake wamefungwa mchezo mmoja, wamedraw mchezo mmoja. Tanzania Prisons ambao watakuwa wanacheza na Biashara leo wana pointi moja moja wao wote wawili. KMC ambao wanacheza na Yanga leo wao wana pointi 1, na mwisho Geita Gold na wao wana pointi 1 ambapo wamecheza mchezo miwili, wamefungwa mmoja, wametoa draw moja. Kwa hivyo Yanga ni muhimu sana leo kuweza kushinda au kupata matokeo ili kusudi kwamba kama atashinda Yanga atakuwa na pointi 9. Kwa kama pointi 9 ataongoza ligi, kwa sababu Tanzania Prisons yeye Tanzania Prisons, Polisi Tanzania hawa wanaongoza pointi 6 leo. Kwa hiyo Yanga anatakiwa ashinde mchezo wake huu wa leo. Lakini yote kwa yote ni kuona namna gani watacheza na wamejipanga vipi, lakini mpaka sasa Yanga wamecheza mchezo mara ya mwisho Yanga kucheza mchezo, tunaangalia kwa michezo mitano ya mwisho ya timu zote mbili kati ya KMC na Dar es Salaam Young Africa. KMC imecheza michezo mitano, imeshinda michezo miwili, imefungwa miwili na imedraw mchezo mmoja. Michezo hiyo ni walicheza na Coastal Union ambao walitoka draw 0-0, walicheza na Polisi Tanzania waliweza kufungwa goli 2-0. Walicheza mchezo pia na Ihefu walishinda goli 1-0. Walicheza pia na JKT Tanzania walishinda 5 kwa 2, lakini pia walicheza na Simba ambapo walipoteza kwa mabao 2-0. Aya, Dar es Salaam Young Africa nao wamecheza michezo mitano. Katika michezo mitano Yanga waliocheza wameshinda michezo miwili, wamefungwa michezo mitano. Kwa hivyo rekodi ni nzuri kwa KMC katika michezo mitano iliyopita. Wamefungwa michezo miwili, wameshinda miwili, wamedraw mmoja. Yanga katika michezo mitano iliyopita kafungwa michezo mitatu na akashinda michezo miwili. Michezo hiyo alicheza na Geita Gold alishinda goli 1-0, alicheza na Kagera Sugar alishinda goli 1-0, akacheza na Rivers United alifungwa goli 1-0, akacheza pia na Rivers United tena akafungwa goli 1-0, akacheza pia na Zanaco akafungwa goli 2-1. Lakini katika michezo mitatu yote ambayo Yanga amefungwa sio michezo ya ligi. Kwa hivyo lakini head to head kati ya Mbeya City, no, head to head kati ya KMC na Dar es Salaam Young Africa ni kwamba wamecheza michezo mitano. Katika michezo mitano hiyo kwamba Yanga yeye ameweza kushinda michezo miwili na akidraw michezo miwili na akipoteza mchezo mmoja. Michezo hiyo alicheza na KMC tarehe 4 mwezi wa 10 ambapo alitoka 1-1, lakini pia alicheza 2020 ambapo Yanga Africa aliweza kushinda goli 2-1, lakini pia alicheza 2020 tena alicheza Yanga aliweza kupoteza mchezo kwa goli 1-0, lakini pia 2019 Yanga aliweza kutoka draw 1-1, lakini pia 2019 Yanga Africa aliweza kucheza na aliweza kushinda goli 2-1. Hiyo ni rekodi tu za hivi karibuni. Kwa sasa hakuna cha ziada, tafadhali endelea kutizama channel yako ya Real Media. Bye bye.